Ikatokea mtu ameona tangazo lile, amesikia kila kitu, baadaye simu yake ikaita, hakuizima na akapokelea msikitini. Baadaye akaja mkubwa wa msikiti akachukua simu ile, atakuwa amefanya makosa? La. Akisema nilikuwa sijui, la. Kila siku tulikuwa tukitangaza, tulianza kutoa ufafanuzi, tulianza kubainisha na tangazo lile. Kwa hiyo hakuna hoja ya wewe kuzungumza kwamba ulikuwa hujui. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu naye alivyo, kwamba hawezi akawalazimisha watu, hawezi akawaamrisha watu kufanya jambo, ila ametuma kwanza mitume wafundishe watu kitu kile. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuadhibu mtu yoyote au kaumu yoyote, watu wowote, wa ila tumetuma kwanza mitume. Tukisha mtuma mtume akishawafunza, baada tu ya kuwafunza, sasa inakuja hatua ya pili, wale ambao watakaoenda kinyume na mafunzo yale, kila mmoja lazima ataadhibiwa. Ama kwa yale ambayo nimezungumza kwa hapa nyuma, inawezekana akawapo mtu ambaye yupo katika mazingira fulani, lakini asijue kuswali na hawakupatikana watu wenye kuweza kumfundisha kuswali mtu huyo. Kwa Mwenyezi Mungu itakuwaje? Mtu akija kuswali, kwa sababu kuna watu wanaokuja kuswali, yani unamwangalia mtu unasema kwamba huyu anaswali au anafanya kitu gani? Au mathalan tusizungumzie anayekuja msikitini, kuna wale ambao wanaswalia majumbani. Mtu ajiona kwamba yeye anajua anaswalia nyumbani, lakini swala zake ni batili. Mtu huyu itakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ambaye anaishi katika mazingira ya dini, anaishi katika mazingira ya ulimwengu ambao kila kitu kuhusu mafunzo ya dini yapo tayari kama ulimwengu wetu, na kuna watu wengine ambao wanaishi katika sehemu ambazo hakuna cha adhana, hakuna cha maneno ya Mungu, hakuna cha kusema kwamba kuna dini yoyote. Kuna baadhi ya sehemu hata ukienda, mfano kuna nchi ambazo ni Ethiopia, ukienda kama nani katika jangwa, katika nini, katika ile sehemu kubwa inaitwa Amazon, kule kuna watu ambao bado wanaishi mazingira ya zamani, watu wanaabudu miti, hawajawahi kumuona mtu anavaa nguo. Wao yani maisha yao ni kuziba tu sehemu za siri, lakini kiwiliwili chote kiko wazi. Wao ule ambaye ni mkubwa wao ndio wanamwabudu, yani hawajui cha adhana, hawajui cha Mungu wala Ukristo hawajui. Sasa watu hawa itakuwaje kama hakwenda mtu kuwafundisha? Sauti ya mtume haikufika, sauti ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu hayakufika na maneno ya mtume hayakufika sehemu ile. Mwenyezi Mungu anasema watu hawa basi watafanya nini? Hawatakuwa na nini? Hawatakuwa na hesabu, wataingia peponi. Hawa ndio watu wa kwanza. Ama watu wengine ambao wako katika mazingira ambayo kila aina ya elimu, mazingira yote yapo, wafahamisha kila siku, lakini watu hao wazembea, hawataki kufuata maneno ambayo wanaambiwa. Mtu anaambiwa kuswali ni hivi, lakini anaswali vingine. Mtu huyu mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwaje? Hoja imeshatimia, adhabu itakuwa ni kwake. Kwa hiyo kuna watu wawili, kuna yule ambaye anaishi katika mazingira ambayo sauti hata mambo ya dini hajawahi kuyasikia, anaishi maisha kama vile wanyama. Nendeni hata Kongo kati wapo watu ambao hawajawahi kuona watu wanavaa nguo, na wakifika kuona wanavaa nguo wanakushangaa. Na kuna watu wengine inawezekana kuona wanavaa nguo wakakukimbia, wakasema huyu sio miongoni mwetu, kwa sababu wenyewe wanafanya nini? Wapo yani uchi kabisa, yani kiasi kwamba sehemu zao za siri ndio zinafunikwa tu basi. Na wakajua kwamba ndani ni mnyama, wanaanza kushika kwa kuua, kwa sababu wakisha kuangalia wewe, wanaangalia na mazingira yao, wanaona hampo tofauti, umevaa nguo, sema usio mtu miongoni mwetu. Na kuna wengine, na kuna sehemu zingine yenyewe mnashuhudia kwamba haijawahi kufika gari, wakisikia watu mlio wa gari kitu kinakuja, wanakimbia. Haya ni mambo ambayo yapo. Sasa katika mazingira kama haya, ujumbe wa Mungu haujafika, watu hawa Mwenyezi Mungu hawezi akawaadhibu. Hii ni itikadi yetu sisi Mashia. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akaadhibu umma, hawezi akaadhibu mtu wa ila amemtuma mtu, amemtuma mtume aje kuwafunza watu. Baada ya kuwafunza watu ndio atawaadhibu. Hii ndio inaenda sambamba na uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inabakia kwetu sisi kwa yale ambayo tunayajua tuyafanyie kazi, Wale ambao hatujaambiwa, yawezekana kwamba tumekaa kwa muda mrefu, wewe unajua kuswali ni hivi, na ukawa muda wote unaswali vile, kumbe kuswali ambao unaposwali wewe ni tofauti. Mfano leo hii kuna wale ambao ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, amin, wanainama kidogo, yani nasema amin ila Kiswahili kwamba nasema alhamdulillah, wanainama kidogo. Hii hakuna, lakini kila mwaka wanafanya hivi, akazoea hivi, lakini mbele ya Mungu kama mbona ulikuwa unafanya hivi, kwa kama ni sahihi, Mwenyezi Mungu atamwadhibu. La. Na kuna aina nyingine ya watu ambao nishawahi pia kuzungumza kwamba watu wasijifakharishe na Uislamu waliokuwa nao. Yawezekana mtu akawa sio Muislamu na akaingia peponi, Muislamu akaingia motoni. Inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kuwa ni Mkristo mathalan, anaweza kuwa dini, anaweza kuwa ni pagani, lakini hajawahi pata mtu sawa sawa. Anasikia dini kwani anasikia dini, yani anasikia wanaozungumza Uislamu, anasikia wanaozungumza Ukristo, anawasikia, lakini hajawahi pata mtu wa kumwelewesha vizuri aijue dini ya kweli ni dini gani. Kuna watu ambao wanataka wanajua kwamba Uislamu wetu ni ukafiri, na ukija ukazungumza yote anakuambia bwana, Uislamu ni makafiri, Uislamu sio dini, Uislamu sio dini. Na kuna yule ambaye anayejua haki lakini anaipindisha ni tofauti na yule ambaye hajui kabisa. Kuna wale ambao katika Wakristo wapo wanaamini kwamba Ukristo ni dini ya haki, Uislamu sio dini, na akawa na imani hiyo kwa sababu ndivyo alivyofunzwa. Hajawahi pata mtu ambaye akamuelewesha na akamfundisha kwamba Uislamu ndio dini ya kweli. Sasa lakini mtu huyo akawa na matendo mazuri, tulishawahi kuzungumza, akawa na matendo mazuri, akawa akisaidia masikini, kila wema ambao wanaujua akawa nao, lakini akakosa nabii. Je, mtu huyu akifariki itakuwa? Nasema hapa tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule ambaye atakayefanya kidogo katika wema, basi Mwenyezi Mungu atafanya atamlipa wema huo. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule ambaye atakayefanya kidogo katika shari, basi kubaya Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamuonyesha na atamlipa ubaya. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamwadhibu mtu wa ila amefanya nini? Ameleta ushahidi, amemuonyesha, amemfunza mtu yule mpaka akaeleweka, akaelewa, ndio akafanya nini? Akaja akamwamrisha sasa ndio kuswali. Mtume alikuja kuwafundisha watu, angalieni umma zote. Mtume alipokuja alipokuwa akifundisha taratibu taratibu, baada ya kufundisha watu wakaelewa, basi kile kitu kikalazimishwa. Angalieni pombe, pombe ilikuwa ni haramu, lakini haikuwa haramu kwamba pale Mtume tu alivyotumwa basi moja kwa moja ikawa ni haramu. La, ilianza taratibu. Mtume Mwenyezi Mungu anaambia la, msirudie sala ile hali nini, umeelewa, ili mfahamu kile ambacho mnachokitenda. Ikawa muda wa sala ni haramu kunywa nini, kunywa pombe. Taratibu taratibu taratibu, baada ya watu kueleweshwa kwamba pombe ina madhara na kadha kadha, pale pale Mwenyezi Mungu akaja akafanya akaharamisha moja kwa moja. Hairuhusiwi kunywa pombe, hairuhusiwi kamari, hairuhusiwi nyama ya nguruwe kuila. Yote haya yakaja kuharamisha baada ya nini? Baada ya watu kufunzwa. Sasa hii ndio itikadi yetu. Kwa hiyo wale ambao wanaojua au wale ambao wanaita ni Mashia, tunaamini kwamba nguzo za Uislamu ni ngapi? Ni tatu: ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na pia kuamini siku ya mwisho. Ama kuwa Shia inabidi uamini uimamu. Haya ndio mambo tunazungumza katika itikadi ya Shia. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika kama jinsi wanavyokusudia wengine, lakini Mwenyezi Mungu huyu hana sehemu, hajazaa wala kuzaliwa, wala hatuwezi kusema ana urefu kuanzia sehemu gani mpaka kuishia sehemu gani. Katika itikadi nyingine ambayo tuliokuwa nao, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu mtu wa ila ametoa ushahidi na amewafunza watu, na Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake kila mmoja anampa haki ambayo inayostahili kupewa mtu. Ama pointi ya mwisho ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tutaweza kuizungumzia siku zijazo insha Allah, ni kuhusu suala la qada wal qadar, yani hukumu na makadirio ya Mwenyezi Mungu.
Siku iliyopita au wiki iliyopita tulizungumza tukasema kwamba je, Mwenyezi Mungu alipangilia kwamba wewe utafia ndani ya boti, kifo cha maji, lakini ukawa sehemu nyingine. Je, inawezekana au la? Mwenyezi Mungu alipanga kwamba utakuwa ni maskini, alafu leo ukawa ni tajiri. Je, inawezekana au la? Mwenyezi Mungu alipanga kwamba wewe utafia kwenye baa. Je, inawezekana ukafia sehemu nyingine tofauti na baa au hapana? Kwa hiyo haya inshallah tutakuja kuyazungumza, na sisi huwa tunasema kwamba katika mithali zetu za Kiswahili, maana mtu ametokewa na ajali, ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Je, Mwenyezi Mungu alipangilia hivyo au la? Inshallah tutakuja zungumza itikadi ya madhhabu ya Shia alayhi salam kuhusu suala hili. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa